Na mamia ya wakulima kutoka kaunti ya Kisii wanazidi kufurika katika makao makuu ya bodi ya nafaka na mazao NCPB mjini Kisii baada ya maafisa wa wizara ya kilimo kuzindua awamu nyingine ya kutoa mbolea ya ruzuku. Katika uzinduzi huo ulioongozwa na maafisa kutoka wizara ya kilimo Jumatano, walikariri msimamo wa serikali kuzidi kupiga jeki wakulima kote nchini ili kuzidisha mazao yao mashambani. Aidha, wakulima wamehimizwa kutumia nafasi hii kuchukua kila aina ya mbolea watakayohitaji msimu huu wa upanzi.
We have been dispatched all the officers to go out to launch the fertilizer in the whole country this week and next week. So we come to sensitize the farmers that is the planting season and the fertilizers are available. There are different types for planting, even for top dressing, for those people who need for the vegetables and for coffee and for tea.
We have around 3,200 bags, and there are more fertilizer that are still on transit. And they are coming. We've ordered for more stocks, and we are hoping this time that all the farmers will benefit in this particular program.
Nilikuja hapa asubuhi kuchukua mbolea, nimehudumia vizuri. Ningependa rais wetu aongeze mbolea kwa wingi ndio wakulima waendelee kupata mbolea.
Msongamano wakati wa season hii ya kupanda ni mingi. Naomba aweze kufanya mpangilio ili aweze kutuma mbolea kwa sub counties ili tuweze kupata kwa njia rahisi, tuweze kufanya kupanda mashamba.